Wenzetu waliotoka hapa nchini kwetu Nyarugusu kwenda nchini Marekani. Siri kubwa niliyoona kwa Diki na inaonekanaga kwa Diki, kwanza Diki ni mstaarabu. Diki tuseme kama ni Alikiba wa hapa.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, na leo tumeipata nafasi ya kuja kupiga story na Da Mariam. Tupo nyumbani kwake, tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuzungumze yale ambayo tunayoyaona, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba Da Mariamu bwana, siri ambayo naweza nikakwambia ni kuhusiana, ashajikita kwenye mambo ya uandishi wa habari, na baadhi ya peji za msanii ambaye tunamfahamu kama Diki, tunaona vile vichallenge kidogo kidogo ambavyo vinapanda kwenye peji yake, tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tuishi naye tujue ni kitu gani ambacho anachokifanya. Labda kwako wewe mtazamaji wa W.A TV inaweza ikakupa wazo fulani, au unaweza ukamshauria kipi ambacho anaweza akafanya zaidi. Dada, habari?
Nzuri.
Harakati zinasemaje?
Tunapambana mdogo mdogo.
Za tabasamu.
Maisha yenyewe mafupi haya, unanuna unamnunia nani?
Okay. Kipi ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa WA kuhusiana na hilo tabasamu la kila siku?
Mimi niwaambie tu bwana, unapokuwa unacheka, unapokuwa na tabasamu, unaongeza siku za kuishi. Hata kama una stress, sijui magumu yapi yanayokupitia, lakini jaribu kuyaona kama yale ni ya kawaida. Relax, cheka, piga story na watu. Kwa sababu hata kama ukijifungia ndani kwamba una stress, sidhani uko ndani ndio utapata suluhisho zaidi ya kuchukua maamuzi magumu, changamana na watu, cheka, maisha yaendelee.
Na kwa mtu mwingine anasema hiyo cheko bwana ni kufuatana kidogo maisha yaishakuwa na unafuu.
Sio hata maisha yaisha kuwa na unafuu, mimi ndo kawaida yangu. Mimi kucheka kwangu ni mara, yani kucheka kwangu ndo mara nyingi, lakini kununa kwa bahati mbaya.
Hivi ukiwa location, moja ya tabia zako ambazo wewe unazifanya, cheko pia ni moja ya tabia?
Kwanza mimi nikiwaga location, yani kila mtu ana enjoy. Sidhani kama kuna mtu ambaye nishawahi kuwa naye location akasema nimemkwaza. Kwa sababu mimi ni mtu wa vitu vingi. Yani mimi ni mtu wa matani hivyo, tutacheka story. Sasa nikijua kwamba kuna katukio leo kukapiga, yani kidogo mzigo kakuelemea, basi una bahati siku hiyo.
Sawa, tuizungumzie hii pia. Baadhi ya akaunti yako ambayo unaitumia sasa hivi, tunaona vitu ambavyo unavyovifanya. Tuidadisi kwanza hii kwa sababu hii ni ya muhimu zaidi. Tunaona unaweka zile klipu za uandishi wa habari. Hii kipi ambacho unaweza ukawaambia watu kuhusiana na hichi mpaka wewe uje uanze kupenda yale mambo ya kuwa mwandishi wa habari? Kwa sababu kuna moja ya klipu ambazo ushawahi kuzifanya zinazidi kwenda na tunaziona kabisa zinafanya kwa uzuri zaidi, ni kama vile breaking news ambazo unazifanya kwa mara kwa mara.
Kwanza binafsi mimi kipindi bado nipo mdogo nilikuwa napenda sana kuja kuwa mwandishi wa habari. Na nisimame ile sekta ya kutangaza taarifa ya habari kwenye matukio, na mimi nimo pale, yani nilikuwa napenda sana. Lakini ndivyo hivyo nikajikuta nimeangukia kwenye sanaa ya uigizaji, lakini bado lazima tu nitimize ndoto yangu kuwa mwandishi wa habari.
Turudi nyuma kidogo, ulianza kutamani kuwa mwandishi wa habari kipindi una miaka mingapi?
Nilikuwa bado mdogo, ndio ile bado tunaona kwenye zile sinema, unaenda kwenye movie mnalipia shilingi 50, shilingi 100, kanaletwa pale ka break news pale, unaona wasanii, yani nikawa natamani kweli, yani unamwona mtangazaji kapiga bonge la suti, yani yupo vizuri, yani unahisi kama huyu hajawahi kuwa na shida huyu.
Kwa wewe binafsi, baada ya kuja kuingia kwenye sanaa, kabla hujaingia kwenye sanaa, yupi ambaye uliwahi kupendezwa naye ukasema kwamba bwana huyu mwandishi wa habari kidogo kidogo naweza nikafanana naye, naweza ikanipendeza sana?
Mimi aliyekuwa ananivutia kwa kipindi hicho alikuwa baba fulani ambaye alikuwa anatangaza kwenye TV ya Kwizera. Nisha Leonard Mobali, sijui Leonard Mobali kitu kama hicho. Alikuwa anapenda sana kipindi cha simulizi, sometimes utamkuta kwenye taarifa ya habari Radio Kwizera. Hiyo ndio kipindi kile imebamba sana hapa nchini kwetu. Kwa hiyo nikawa natamani sana siku moja niwe kama yeye. Lakini saa hizi natamani niwe kama mmoja mtangazaji wa TBC hivi anaitwa sijui Salmi Kikeke, sijui Kikeke. Napenda sana siku moja na mimi niwe kama yeye.
Kipi ambacho kilisababisha mpaka wewe ukaona kwamba nikiwa kama huyu bwana naweza nikawa mtu mkubwa zaidi? Yaani kile ambacho kimekusukuma zaidi ni kipi?
Yaani hakuna kichwa nisukuma zaidi ya kusema labda ndo ndoto yangu. Si unajua kila mtu ana ndoto yake, kila mtu ana future yake. Labda hiyo ndo, yani labda ndo future yangu. Labda nahisi nikiwa kama watu niliokutajia, huenda nitamshukuru Mungu kwamba nimetimiza baadhi ya ndoto ambazo nilizoziweka nikiwa bado mdogo.
Kwa mtu ambaye kidogo anakusikiliza anaweza akasema bwana, labda tuseme usanii haulipi.
Kwa sababu mpaka uje kuacha usanii na aliyekuwa baadhi ya wanawake ambao wanafanya vizuri, yani wasanii wa kike wa hapa nyumbani kwetu, wewe unazidi kufight vizuri. Kwa yule ambaye anaona kwamba labda usanii au fight ndio maana kajikita kwenye hayo mambo.
Hapana, si kwamba usanii haulipi. Hata utangazaji nao pia ni njia mojawapo, ni sanaa nao pia vile vile. Na sidhani kama nikiwa mwandishi wa habari ndio naweza nikaacha kuwa msanii, endapo nita maintain au kumanage vitu vyangu sawa. Maana unaweza ukakuta kuna mtu ambaye anafanya kwa siku kazi tatu, aina tatu ya kazi. Yupo hapa, hapa na hapa na zote zinaenda vizuri. Ni vile tu wewe utazipangilia vizuri. Siwezi kuacha sanaa. Na pia ikitokea hiyo tenda ya kwamba niende nisomee au ni utangazaji, lazima sanaa nikumbuke, kwa sababu katika kupitia hii sanaa ndio imenipa experience na baadhi ya vitu kubuni.
Mmoja baada ya wewe kuposti zile clip zako, mmoja ya comment ya kwanza wewe kuiona baada ya wewe kuposti kuona kwamba breaking news bwana ni wewe, alafu tena unawaambia kile ambacho kinachotokea. Baada ya wewe kuposti, yupi ambaye alicomment vizuri au comment yako ya kwanza kuiona kwamba hii inasababisha mpaka wewe kuendelea zaidi?
Yaani hakuna comment ambazo zina komentiwa sana kwenye mtandao wangu wa kijamii kama ninaposema nchini kwetu Nyarugusu, kila mtu anasema hii Nyarugusu nayo imekuwa nchi.
Okay.
Yaani wewe umekosa kazi, mwingine yani TV yako bwana inanipa furaha. Na maana kuna mtu mwingine kile unachokifanya yeye kinampa furaha, kinampa burudiko. Na maana wengi wana comment nchini kwetu Nyarugusu, kumbe Nyarugusu nao ni nchi. Mtu mwingine anakuambia mbona tumesikia tu taarifa habari hatukusikia nanili mtakasari wa habari. Mara tumesikia mtakasari wa habari hatukusikia taarifa kamili. Kwa hiyo hivyo. Lakini sana sana ni hizo za nchini Nyarugusu ndio zinabamba sana.
Ni kipi ambacho umependa Nyarugusu mpaka uje kuiweka iwe nchi mojawapo? Kwa sababu ninavyojua Nyarugusu hapa sio nchi. Alafu mtu mwingine anakuja kuona kwamba bwana mpaka anakuja kusema nchi, yani ina maana kuna target ambayo yeye anaitarget.
Unajua, ili ufanye kitu chako kiende viral lazima uweke kitu ambacho kitawafurahisha watu. Kuna mtu asisikilize unachokiongea lakini akafurahi tu, ni sasa ni taarifa habari kutoka hapa nchini Nyarugusu. Yaani mtu akapendezwa tu na ako ka nchini Nyarugusu tu au kajikuta amekufollow, anakuwa anakufuatilia mara kwa mara. Kwa hiyo hicho ni kibagizo tu.
Siri kubwa kufuatana na hayo mambo yote ni ipi?
Yaani siri kubwa ni kwamba tuwajuze tu watu taarifa ndogo ndogo zinazopatikana hapa kwenye mitaa yetu, vijiji vyetu. Hivyo kwenye nchini kwetu Nyarugusu lazima wajue vipi vinatokea.
Lakini tukiachia mbali pia sanaa, yani usanii pia unajumulisha yale matukio ambayo yanakuwa, kwa sababu tunaona hapo wakina Chiba Samaki wanafanya vitu ambavyo vinapitikana hapa hapa, vinapitikana kwenye maisha ya watu. Wakina Gatuso Wanyanga wanapiga vile vishada, kwa sababu tunajua walio wengi sana hapa Nyarugusu wanaona vile vishada, wanaona watu wanafanya kitu fulani kitu fulani, mara maala mara nini, unaona. Kwa hiyo labda kidogo kwako wewe, ipi ambao unaweza ukamwambia mtu ili apate kukuelewa zaidi, ajue kwamba bwana, sababu yeye kufanya hivi labda kidogo inapelekea hii, kwa sababu kwenye sanaa kama vile bajeti kubwa zaidi.
Ni kwamba unajua mimi ni mwelimishaji na mimi msanii ni kioo cha jamii niseme. Na pia kama mimi ni kioo cha jamii lazima niwe mbunifu. Kama ukiangalia kwenye mitaa yetu watu wengi wanasutana, wanagombana kisa umbea. Ukiangalia kwenye mitaro akina mama anakwenda kufua, kinachokaliwa kule ni umbea tu. Yaani ukipita pale utakuta kama ni umekaliwa wewe mpaka utakoma, mpaka malize kufua. Pia ukija kuangalia taarifa nyingine inahusiana na huduma zinazotoka hospitalini. Wakina mama wajawazito ni watu ambao sometimes wakiwa mimba wanajisahau. Yale wanaofundishwa kule hawazingatii wakiwa kliniki. Pia ukiangalia wakina baba nao hawawasapoti wake zao kwenye kipindi hicho cha ujauzito. Pia ukiangalia kwenye vijiji asilimia kama 70 au 80 au 60 ya vijana walio wengi wameathirika na ulevi wa pombe. Na pia ukiangalia kwenye misimu ya sikukuu huwa kuna matukio ya mengi ya kutisha, kulewa, kubakwa, kudhalilishwa, ajali. Kwa hiyo yote hizo kwenye taarifa za habari huwa nazipitia pitia kwa sababu kuhamasisha watu ni kipi kinachoendelea. Na pia wenzetu waliotoka hapa nchini kwetu Nyarugusu kwenda nchini Marekani, nchini Sweden, huko wanapendezwa sana na kupata taarifa kile kinachokuwa kinatokea hapa, na ndio watu wakubwa wanao ni support kuliko watu tunaishi nao hapa nchini Nyarugusu.
Kwa hiyo hiyo nchini ni kama vile ushaishikilia zaidi.
Nchini Nyarugusu hata nchini ya DRC ya Kongo nao tunapita nayo hivyo hivyo.
Imetisha sana. Sawa, kipi ambacho unaweza kumwambia mtu kuhusiana na baadhi ya Kile ambacho tumekiona kwenye peji za msanii ambaye anaitwa Dicky Real kuhusiana na zile challenge fulani, kwa sababu tumeona mahusiano zaidi yamekaa hapa.
Dicky yule ni msanii mwenzangu na kusapotiana kwa sisi wasanii lazima kuwepo. Mimi si mtu wa mambo mengi sana. Yaani ukija kwangu tu kiustaarabu vizuri nitakusapoti kwa sababu na mimi pia kuna siku nitamhitaji. Lakini japokuwa mwanamuziki ndo anamhitaji sana mtu wa filamu kuliko mtu wa filamu kumhitaji mwanamuziki. Lazima tusapotiane, ndo kile nilichoenda kukifanya kumsupport.
Imekaaje mpaka yeye akupigie simu bwana kusema kwamba tufanye hiki na hiki?
Unajua mimi kiufupi kwa wasanii wote wanaoimba music hapa sina bifu na wao. Japokuwa kuna wengine na waonaga tu akitoa nyimbo, kuna wengine nakutana nao kwenye masherehe na kuna wengine huenda wananionaga mtaani, huenda tunakutana tukasalimiana lakini hatuzingatiana, lakini mimi sina shida na wao. Ukitaka kufanya kazi na mimi fuata utaratibu, maana kila mtu ana taratibu zake. Fuata utaratibu kama leo aliofuata Dicky, nitakusaidia kufanya challenge kwa sababu challenge za wenzetu waliotangulia zinafanywa na wale wale watu wenye majina, kisha wengine wanafuata. Kwa nini sasa usilete kwa watu ambao wana majina wakakusaidia kufanya challenge? Ndio kile nilichokifanya kwa Dicky.
Kwa yule ambaye hajui zaidi. Kwani mmefanya kitu gani mpaka ule utaratibu haufuate vizuri? Yaani ni utaratibu upi ambao unaweza kumwambia mtu ambaye hajui labda anatamani na wewe pia umsaidie?
Kwanza mimi na Dicky hatujaanza kufahamiana tu hapa kwenye hii challenge. Yaani mimi na Dicky ni watu ambao tunapigiana simu, ni watu ambao tunashauriana na pia kuna muda ikitokea watu tunakutana. Kwa hiyo taratibu zipo, yani taratibu zipo. Siwezi kumwambia mtu, ina maana unapotaka kufanya kazi na mimi lazima ni face mwenyewe. Nikupe sheria zangu, mikakati yangu na utaratibu wangu.
Hapo kwenye kukutana hapo ina maana kwamba mnakutana ni kimahusiano au mnakutana kiaje?
Si kwa ajili ya kazi. Wewe ukitaka kufanya kazi na mimi kama hivyo ulivyonipigia simu nikakubalia njoo tufanye interview, na ndio hivyo tunafanya interview.
Na kwa mtu mwingine labda anadadisi ile ambalo mimi nalifikiria, kwa sababu walio wengi wanasema kwamba bwana ni muda mrefu hatujawahi kuona msanii wa maigizo anaenda kufanya challenge afu tena ni wa kike na yule ni msanii wa kiume ambaye ni wa music na ni wasanii wakongwe sana hapa nyumbani kwetu. Ina maana anafikiria kwamba labda kuna mahusiano fulani au kuna siri kubwa ambayo ilianzia zamani na ndio maana wamekuja kufikia hii. Hapo hakuna ukaka na dada ambao umetangulia na hatujawahi kuona posti ambayo umeiposti wewe na Dicky. Kwa hapo unawezaje kuambia watu ili mpaka waje kuelewa bwana yawezekana hivi?
Mimi ni watofu tu kwamba mimi na Dicky hakuna mahusiano yote ya kimapenzi. Maana huko ndo ulikoenda wewe, fikra zako pia na watazamaji. Mimi na Dicky ni washikaji.
Mimi sijaenda huko, lakini mimi na dadisi kama wanaweza wakafikiria, lakini mimi sijaenda huko, labda wewe ndio umenipeleka sasa.
Mimi na Dicky ni washikaji, na tena kwa asilimia kubwa ya wasanii walioko hapa nchini kwetu Nyarugusu, mimi ni kama dada kwao. Si eti kisa umri mkubwa ni mwazee, hapana, ni vile ninavyoishi nao. Na pia unapoona hapa nyumbani kwetu hapa wasanii wakatiki kuja. Naweza mimi na wewe tusikutane mtaani kwa sababu mimi sio mtu wa mtaani, sio mtu wa kuzurura. Lakini hapa nyumbani kwetu tukakutana sana. Kama hivi hapa asubuhi alikuwepo Echiba hapa na Damasi. Tumekaa nao karibia lisali moja wakawa wameondoka. Kwa hata Dicky naye mwenyewe anafikaga hapa nyumbani, tunapiga naye mastori, na kwa hiyo akaniomba, sister, nimetoa ngoma yangu naomba ifanyie challenge. Nikamwambia basi haina shida, wewe ni mwanangu, hata mimi siku nitakapokuhitaji itakuwa ni simu moja tu na tunazungumza na nisaidia pia.
Ipi siri kubwa ambayo umeiona kwa Dicky ambayo unaona kwamba hii ni tofauti kidogo na watu wengine?
Siri kubwa niliyoona kwa Dicky na inaonekanaga kwa Dicky, kwanza Dicky ni mstaarabu. Dicky tuseme kama ni Alikiba wa hapa. Kwa sababu Alikiba hana yale mambo ya kujikweza. Yaani Dicky hana ile mambo ya kujikweza. Dicky sio ule mtu oh, mimi nimenunua leo nimekula nini? Sio mtu wa hivyo. Lakini wapo watu wa hivyo. Akivaa tu nguo mpya lazima ulimwengu wote ujue kwamba fulani leo kavaa nguo mpya.
Wakina nani?
Sijamtaja jina, lakini nimekwambia wapo watu kama hao. Lakini sasa Dicky ni mstaarabu, ni vile anajua kuishi na watu, japokuwa na mwenyewe na mapungufu yake madogo, hakuna alokamilika. Lakini ni mtu ambaye anajua kuishi na watu. Yaani mimi binafsi sitakagi mtu anayejikweza, maana mimi sijikwezi. Yaani wewe ishi simple peace na kila mtu utanipata.
Lakini kwamba wewe ndio unaona wewe ndio unaweza, sijui wewe ndio mzuri sana, sijui wewe ndio unajua kuvaa sana. Wewe endelea tu na kuwa na hivyo, utapata wa design yako na sisi tutapata design yetu, ndio kama alivyo Diki.
Sawa, nafikiria kizamani zamani kidogo tuliona alipiga idea za kimapenzi, akapiga idea za kuelimisha watu Diki Real. Lakini kwenye hii hapa mpaka amekuita uje kufanya challenge kwenye idea ya kimapenzi, ina maana kwamba kuna kitu ambacho labda kwake, labda aliwahi kukwambia kile ambacho labda yeye amekilenga mpaka bwana, katika wasanii wote nimeona da Mariam kidogo wewe ndo una fight.
Yaani sidhani kama kuna chochote anachokilenga Diki kama unavyofikiria wewe. Ni kweli ile wimbo ameimba ni wimbo wa huzuni, mtu kaachwa pale. Kwa hiyo sasa aliona labda mimi nitafiti. Unajua wasanii wa maigizo tupo wengi, lakini kila mtu ana lifestyle yake. Labda saa zingine alipenda anavyoishi. Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukamweka kwenye issue yako akauza, ukaiuza au ikapendwa au ikafanya vizuri, lakini kuna mtu mwingine ukakutana yani ni huyu, ni huyu, kwa hiyo lazima watu tu tunabadilisha ladha.
Kitu kipya kwako ambacho unaweza ukawaambia ni watu ambao wanatazama WA sasa hivi au mashabiki zako, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia kipya zaidi kwa upande wako?
Kipya ni kwamba jamani, saizi nimejikita kwenye swala la uandishi wa habari. Jamani, kama una taarifa yako, kama una umbea wako mtaani kwako, niletee tu, nitaudadavua vizuri na ujumbe utafika bila kukuasiri wewe ulioniletea taarifa ya habari. Ni vile tu jamani, mnifuatilie Facebook yangu Mariam Edison Rafaeli, ina ni TikTok yangu natumia Miriam, Instagram Mariam Edison Rafaeli. Jamani, huko mtapata kila kitu. Taarifa nazozitoa ni za ukweli na uhakika, maana ni maisha tunayoyaishi.
La kuaga pia watazamaji wa WA TV.
Labda naambia tu watazamaji wa Double A kwamba jamani, msikose kutufuatilia TV yenu pendwa hii hapa. Jamani, muwe wa kwanza, na maana msubscribe ili muwe wa kwanza kupata matukio yetu. Msikae kae tu hivyo mkaja kukutana na clip zishachakachuliwa mtandaoni. Natakiwa uwe unasikiliza kitu mwanzo mwisho.
Ibra, nafikiri ulisikia kile ambacho amezungumza Da Mariam, ama unaweza ukamuita Mariam Rafaele. Ni kwamba amezungumza kuhusiana na kile ambacho tunakiona na amezidi kutoa zaidi sana ukweli ambao upo. Kwa hiyo naweza nikasema ulikuwa nami Suma Kimwanya, tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.